Assalamu alaikum, habari zenu, naitwa Warda, karibuni katika channel yangu, na leo nitapenda kuonyesha upishi wa viboflo bila maziwa, bila nazi, lakini ni vizuri. Kwa maji tu utatumia. Unaweza ukalia mchuzi, ukalia maharage, lakini mimi nitatumia kwa kutengenezea baga. Kwa hiyo chukua unga wako, weka kwenye bakuli kikombe kimoja cha unga pamoja na chumvi, pamoja na hamira kijiko kimoja cha kulia chakula, na baada ya hapo utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Then utaongeza kijiko kimoja cha siagi. Kwa hiyo utaweka siagi yako katika mchanganyiko wako, unaweza ukaiyeyusha kama unataka urahisi zaidi, afu ukachanganya, lakini pia unaweza ukafanya hivi, lakini utaichanganya na unga kwa kufikicha na vidole vyako kama unavyoona, ili ipate unga upate kuingia siagi wote. Na ukishaona unga wako umechanganyika vizuri na siagi, utachukua maji utaweka kidogo kidogo katika mchanganyiko wako ili upate kutengeneza donge moja laini. Na baada ya kuona unga wetu uko tayari, nitaugawa vidonge vidogo vidogo na kuacha kwenye tray ili vipate kuumuka, na nitaacha kwa muda wa dakika 30. Unaweza ukafanya dakika 30 au zaidi ya hapo, inategemea na hamira pia na hali ya hewa ya sehemu ulipo. Na utatumia chombo chako ambacho utakacho kuja kutumia kwa ajili ya kuoka vimikate vyako, ndo kuwekea mkate wako ili uache umuke. Na hapo ndio muonekano wa baada ya dakika 30. Utapaka siagi yako juu ya hayo madonge kama unavyoona, au kama utataka kuweka yai unaweza ukapaka yai, ukavunja yai, ukalipiga then ukapaka juu yake kama hivyo. Pia inaleta rangi nzuri wakati ushamaliza kubeki. Lakini naonyesha simple way kwa mtu ambaye labda hataweza kumudu vitu vyote hivyo, anaweza akafanya mkate simple. Sio lazima maziwa, sio lazima mayai, sio lazima nazi. Kwa hiyo unaweza kufanya simple way na mkate wako ukawa mzuri tu. Okay, na hapo ndo utaweka ufuta juu yake, na baada ya hapo utaoka mikate yako kwa muda usiopungua dakika 20 mpaka 25. Na huo ndio muonekano wa vimikate vyetu, viko tayari vya moto moto. Yani hapo vinasubiri tu kuvienjoy. Na utavipasua kama utasubiri vipoe kwanza ndo ukate. Mi hapo hata sijasubiri vipoe kwa kweli. Naeka hivyo hivyo moto moto ili nipate kuweka hiyo cheese ipate kuyayukia humo humo katika nyama, nyama yenyewe pia ya moto. Na pishi ya nyama hii, kama unaweza ukaangalia zile nilivyoweka kababu recipe ukapata idea. Sijaweka tu coriander, lakini vyote nimeweka mpaka kitunguu maji nimeweka nilivyotengeneza hizi nyama. Kwa hiyo the same recipe, ila nimefanya kutengeneza hivi viji nyama viwe bapa, sijafanya kama vile shape ile ya kababu, shape kama ya yai, hapana, nimefanya hivi bapa. Kwa hiyo kama unaweza ukaangalia video zile zilizopita ukatengeneza nyama yako na viboflo ndo kama hivyo, ukaenjoy homemade burger by yourself bila kutoka kwenda kununua. Na huo ndo muonekano wa upishi wetu wa viboflo, na lengo lilikuwa vya kulia hivyo vijibaga. Na huo ndio mwisho. Kama utakuwa na swali utaniwekea katika comment section, sitasita kukujibu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia. Tutaonana inshallah katika mapishi yajayo. Have a good time guys. Bye.